Kama ndo kwanza afungulia runinga yako mtazamaji wa kipindi cha Ujasiriamali, karibu hapa kupitia EATV Together tunawakilisha. Na sasa hivi ni sehemu yetu ya sokoni, ambapo hapa tunaweza kujua soko lao likoje katika biashara ama ufugaji huu wa kuku, soko linakwendaje na mambo mengine kadha wa kadha kutoka hapa sokoni. Tuko naye hapa Bitabu Ali. Tujuze hapa Bitabu, hivi mnachukulia wapi hawa kuku na malighafi yake?
Sisi kuku tunachukulia Tazara, lakini malighafi tuna mteja wetu ambaye anatengeneza chakula cha kuku, ana mashine kabisa, ameweka kivule, ndo ambaye tuliingia naye biashara, lakini anatuletea mpaka nyumbani. Nafikiri yeye ana mashine kabisa, anasaga chakula cha kuku. Kwa hiyo baada ya kuanza kufuga, tulivyompata yule akaja mpaka hapa, tukamweleza tunataka chakula cha kuku aina fulani, akatutengenezea na kila siku anakuja kututembelea.
Na kwa upande wa wateja wenu, wateja wenu ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wanawazunguka hapa hapa maeneo ambayo mnaishi ya karibu ama?
Wateja wetu sisi ni wateja wote ambao huwa tukiwapata, kwa sababu tuna namba nyingi sana za simu. Wakati mwingine tukipata gari, gari inakuja inapakia mzigo inaenda kuuza, lakini pia na hawa wajasiriamali wadogo wanaouza mitaani, Gongo la Mboto, kwa Diwani, Chanika, wote wanakuja kufuata kuku. Baada ya kuku kufikia kuuza, huwa tunawapigia simu wanakuja.
Na wakati mnakwenda kuchukua hao kuku, huwa mnachukua kuku wa umri gani na mnauza baada ya muda gani?
Tunachukua kuku wa siku moja, lakini tunawauza baada ya mwezi mmoja, kwa sababu kuku tulioweka ni kuku wa nyama kwa sasa hivi. Baada ya mwezi mmoja tunavuna. Bado hatujapata wateja wa Dar es Salaam. Yaani tunategemea baada ya kufanya biashara unatakiwa uwe mjasiriamali mkubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tuweze kurejesha deni letu vizuri, pesa tutakayopewa ya pili, tununue eneo kubwa, tuweke mabanda makubwa, hapo tutaanza kutafuta soko la nje, kwa sababu Dar es Salaam tu inatutosha kwanza, kulingana na kuku tunaoweka 500, 600, sio wengi sana, lakini tunategemea tuweke kuku kuanzia 2000, 3000. Wateja wetu ambao tunawauzia ni wateja wetu wa soko la ndani hapa hapa jirani, kuanzia Chanika, Gongo la Mboto, Banana, kwa Diwani, Moshi Bar, hao ndo wanaokuja kununua kuku wetu. Lakini bado hatujawahi kuimaliza Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kubwa, lakini tunategemea tuweze kupata wateja ambao tutakapopata mabanda ya kuku tuanze kufuga karibuni kuku 2000, 3000 ili tuendelee kupanua wigo wa soko.
Wakati mnahudumia kuku, ni mahitaji gani hasa ya muhimu ambayo yanahitajika?
Vitu ambavyo vinahitajika katika kuhudumia kuku, kikubwa kabisa ni maji. Maji ni muhimu sana kwa ajili ya kuhudumia kuku. Kwanza unatakiwa kuosha vyombo. Vyombo vile vinatakiwa kuwa visafi. Baada ya kuviosha, ukimaliza mnaangalia kwenye chakula kuna uchafu, mnatoa. Vyombo vile mkimaliza mnaweka dawa, kisha mnawawekea. Inahitajika maji, lakini pia huwa tunahitaji umeme, unatakiwa kuwaka masaa 24. Kwa hiyo kitu kikubwa sana huwa tunachungana na luku ili umeme usiishe. Hicho nayo pia ni kitu muhimu sana kinatakiwa.
Kwani umeme huwa unasaidia nini kwa kuku?
Kwa kweli umeme kama hakuna, tulishaandaa, tulinunua betri zile za kuchaji ambazo huwa zinakaa zimechajiwa. Umeme ukikatika tunawasha zile. Umeme huwa unasaidia joto kwa kuku. Mnapokuwa mmewasha taa zile, wakati mmeingiza kuku bandani mnazishusha. Kwa hiyo kuku wanakuwa wanapata joto kwa sababu huwa hakuna mama yao wa kuwalea. Kwa hiyo mlezi wao huwa ni joto. Kuku wa mayai tumefuga kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kuku hawa tangu tumeanza tuna miezi 6. Tunafaidika na hawa kuku kwanza katika kilimo cha mboga. Sisi wenyewe tunapata mbolea, kikubwa sana mbolea, kwa sababu mbolea toka mwanzo tulikuwa tunanunua kwa bei kubwa sana. Lakini sasa hivi tunatoa mbolea yetu tunakwenda kuwekea kwenye mboga zetu. Lakini pia Kuku tunapomaliza kuuza tunagawana faida kama wakina mama. Ndo tulipoona tuanze na kutengeneza batiki. Kwa hiyo mtaji wa kutengeneza batiki umetoka kwenye kuku. Kwa hiyo tunahesabu ni faida.
Na toka mwanze kufuga hawa kuku mna muda gani mpaka sasa, na mmefaidikaje na kuku hawa? Na kuku mmoja pia mnauzaje? Na kwa siku mnaweza kuuza kuku wangapi?
Sisi kwenye faida yetu huwa tunagawana kwa kila mwanakikundi, tunagawana kila mwezi shilingi 50,000. Kuku mmoja huwa tunauza shilingi 6,000 au 6,500, inategemea na soko likoje. Kwa siku kama wateja wako vizuri tunaweza tukauza kuku 200. Kesho yake tena 200. Kama soko baya kwa kweli huwa tunauza kuku 50, kuku 60 mpaka 70. Kwa mfano kama leo tumeuza leo kuku 160.